Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imekuwa ikiendelea kusogeza huduma za kisheria karibu zaidi na wananchi kupitia kliniki za sheria katika mikoa mbalimbali. Hadi hivi sasa, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeendesha kliniki katika mikoa ya Dodoma, Kilimanjaro, Mwanza, Singida, Manyara, Simiyu, Dar es Salaam na Tanga. Katika kuhakikisha huduma za kisheria zinawafikia wananchi wengi zaidi, mnamo Mei mwaka 2025, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ilizindua kamati ya ushauri wa kisheria na kuendesha kliniki ya sheria kwa wananchi wa mkoa wa Singida. Kliniki hiyo ilizinduliwa na Mkuu wa Mkoa wa Singida, Mheshimiwa Halima Dendego.
Kukushukuru sana sana Mheshimiwa kiongozi wetu, Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa kweli leo na timu yako umetuheshimisha Singida. Ingeweza tu kutosha ukatuma wawakilishi wakaja, lakini mpaka umekuja wewe mwenyewe, kwa kweli tunakushukuru sana na tukuahidi katika mikoa itakayofanya vizuri ni pamoja na Singida, tutafanya vizuri sana. Hii heshima haitapotea bure. Tutahakikisha sisi tunawafikia wananchi wengi na tunahakikisha kwamba Singida yetu inaendelea kuishi bila kuwa na migogoro na kuimaliza migogoro yote, na ile itakayojitokeza tuweze kuishughulikia kwa wakati.
Aidha, katika kliniki ya sheria kwa mkoa wa Singida, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Hamza S. Johari alitoa ushauri wa kisheria kwa mwakilishi wa kampuni ya Sema Limited iliyoleta malalamiko ya kudhulumiwa magari matano na kampuni ya Taomtra Limited. Hussein Mjili na Getruda Agripa Mwashambwa, dalali wa mahakama.
Napenda kuwashukuru sana mawakili wote wa serikali na mawakili wa kujitegemea waliopo hapa kwa kutenga muda wao na kusafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kushiriki katika uzinduzi huu na kujitolea kutoa ushauri wa kisheria na elimu ya sheria kwa wananchi watakaojitokeza kuwasilisha changamoto zao za kisheria katika kipindi chote cha kliniki ya sheria bure bila malipo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba tutatoa huduma hii bure na kwa weledi mkubwa.
Kama hicho unachokisema ni sahihi, sahihi mnayemkabidhi sasa ni mkurugenzi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na yuko hapa wiki nzima mpaka tarehe 25.
Unasema ni sahihi.
Basi kwa hiyo ataikamilisha hiyo.
Asante sana.
Chukua namba yangu ya simu. Chukua namba yangu ya simu.
Mkurugenzi wa kampuni ya Sema Limited anaeleza changamoto waliokutana nayo iliyopelekea kampuni hiyo kupeleka malalamiko yao kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kupitia kliniki ya sheria mkoa wa Singida.
Malalamiko yale, huu mgogoro ni wa muda mrefu kidogo, mgogoro ambao una zaidi ya miaka 9. Kuna ndugu Mjiri ambaye aliwahi kuleta gari yake hapa kwa ajili ya matengenezo, na kwa bahati mbaya kukatokea shoti ya umeme, na hii ilikuwa ni mwaka 2016 Disemba. Kwa hiyo gari yake ilipata madhara ya kuungua, na haikuwa ya kwake peke yake, hata gari yetu moja iliungua na gari ya mteja mwingine. Kwa hiyo katika madai hatukuelewana nje ya mahakama. Kwa hiyo yeye akapeleka swala hilo mahakamani, na katika kupeleka mahakamani, pamoja na kwamba ripoti ya wenzetu wa zimamoto ilionyesha kwamba kulikuwa na shoti ya umeme, lakini tuliambiwa sisi tulipe ile gari, na sisi hatukuona kama hukumu ilikuwa sawa sawa. Kwa hiyo tukapeleka madai yetu katika ngazi ya mahakama nyingine ya juu. Kule hatukupata haki yetu. Tukapeleka katika mahakama ya rufaa. Kwa bahati mbaya kukatokea technicalities ambazo Ile kesi kama iliondolewa, sio kwamba ilisikilizwa, iliondolewa kutokana na masuala ya kiufundi. Kwa hiyo yeye akarudi tena kwenye mahakama ya mwanzo kwa ajili ya kukazia hukumu ile ya kwamba tumpe fidia ya hizo milioni karibu 65. Baadaye mahakama ikatoa amri kwamba magari yetu yakamatwe mpaka pale sisi tutakapokuwa tumelipa, na kama hatutalipa within 15, siku 14 toka pale magari yamekamatwa, basi yule broker ana haki ya kuyauza kwa mnada wa serikali. Kwa hiyo yalikamatwa Oktoba 2024. Kwa hiyo kulikuwa na siku 14 ambazo tulipaswa sisi tuweze kufanya nini? Kulipa baada ya kukamatwa. Na sisi tulilipa within katika kipindi kile cha siku 14. Lakini kwa bahati mbaya, pamoja na kwamba tulilipa, tukilipia mahakamani pamoja na yule wakili wa yule mdai wetu ambaye gari yake ndio ilikuwa imepata shida, tulilipia pale, lakini bado broker hakuwa tayari kurudisha yale magari, akawa anaendelea kuyauza. Na tukarudi mahakamani, mahakama ile ikatoa maagizo kwamba broker arudishe magari yetu yote, na yeye hakukubaliana, na yeye akakata rufaa kwa na review. Lakini ilipopelekwa mahakama kuu kule Dodoma, ikaonekana kwamba anapaswa arudishe magari yetu yote, lakini hakukuwa na dalili. Kwa hiyo tuliona kwamba uwezekano wa kupoteza magari ni mkubwa, na ndipo shauri letu tulipeleka ule mwezi wa 4, wakati mwanasheria mkuu wa serikali alipokuja kwa ajili ya kuzindua zile kamati kwa ajili ya msaada wa kisheria, tukapeleka shauri letu, kwa sababu ilikuwa ni shauri muhimu, kwa sababu yale magari ni muhimu kwa taasisi, lakini na kwa jumla kwa jamii ambayo tunaihudumia.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Singida, Ofisi ya TAKUKURU na wadau wengine wa sheria ilishughulikia suala hilo na hatimaye mnamo mwezi Aprili 2026 iliweza kufanikisha kurejesha magari matano kwa kampuni ya Sema Limited.
Na niliposikiliza maelezo yale, kwa kweli nilisikitishwa sana. Na nikasema jukumu langu kama mwanasheria mkuu wa serikali ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka na kumrejeshea tabasamu Bwana Lameck Muyanzi. Na ndicho nilichokiahidi pale siku ile kwamba tutalifanyia kazi. Dhumuni kubwa la ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mbali na mambo mengine, ni kujaribu kutatua malalamiko haya ya wananchi katika njia ya kawaida tu, ili tuzipunguzie mzigo mahakama zetu ambazo zinafanya kazi nzuri sana. Kwa wakati mwingine tunaweza tukazungumza, na tumekuwa tukifanya hivyo kwenye mambo mengi. Tumekuwa tukikutana na malalamiko mengi katika maeneo ya ardhi, kwa mfano, masuala ya ardhi, masuala ya ndoa, masuala ya talaka, masuala ya mirathi, lakini na mambo ya madai mbalimbali. Na mengi tumekuwa tukiyasuluhisha katika hali ya kawaida tu, bure, bila wananchi kulipa chochote. Kwa hiyo kufuatia jitihada hizo, magari manne kati ya yale matano yaliweza kupatikana. Kwa hiyo baada ya utaratibu huo tukakubaliana kwamba hao walalamikiwa wamlipe Bwana Lameck kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 27,750,000, ikiwa ni pamoja na fidia za vifaa vilivyopotea. Alafu tukaanza kusimamia utekelezaji wa kulipa fedha hizo, na ambapo naposema kwamba pale wale walalamikiwa ni wazalendo, lakini kosa alafu mnakubaliana, na mpaka sasa hivi wameshalipa kiasi cha milioni 13,800,000.
Mkurugenzi wa Divisheni ya Uratibu na Huduma za Sheria anaeleza namna ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ilivyoshirikiana na taasisi nyingine za serikali katika kulitatua suala hilo.
Kwa hiyo vyombo vyote vya serikali vinavyohusika pamoja na ile kamati ambayo ilizinduliwa, vyombo vya dola, tunawashukuru TAKUKURU kipekee, walitupa ushirikiano mkubwa sana, TAKUKURU wa mkoa. Lakini kuna wakati tulipata pia changamoto tukalazimika kuwatafuta TAKUKURU taifa, lakini mwisho wa siku tumefika leo. Kwa hiyo serikali tunapofanya kazi kama timu, hata jambo likiwa gumu kwa kweli linarahisika.
Kukabidhiwa magari hayo matano kwa kampuni ya Sema ni kielelezo tosha kuwa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inatatua changamoto mbalimbali za kisheria zinazowakabili wananchi. Hapa mkuu wa wilaya ya Singida kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida na wananchi wa Singida kwa ujumla anatoa shukrani zake za dhati kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Na mkuu wa mkoa anasema hili ni jambo lako binafsi kwa sababu umekuwa ukionekana uwandani sana, ambayo imekuwa sio jambo la kawaida. Katika mkoa wake wa Singida ulifika na ukaweza kuzindua kamati za ushauri wa kisheria mkoa na kamati ya ushauri wa kisheria katika wilaya za mkoa wa Singida. Na leo pia matunda ya uzinduzi wako yameweza kuonekana. Kwa hivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakupongeza sana. Ungeweza kuachia kamati hizi na viongozi wengine wakawepo hapa na zikafanyika, lakini kwa kuonyesha kwamba ule umakini wako, uweledi wako na kumaanisha kuwahudumia Watanzania katika mambo ya kupata haki, umerejea tena katika mkoa wa Singida katika kuhakikisha kwamba unaendelea kusimamia jambo ambalo umelianzisha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Halima Dendego anakupongeza sana. Sasa hii consistency au mwendelezo wa jambo ndio hasa jambo kubwa, maana mara nyingi mambo yanaanza yanaishia njiani na wananchi huwa wanatupima. Nadhani leo wote wale ambao haki wamepata na wale ambao wamesikia kamati hizi wanaendelea kuthibitisha na kuona kwamba hili jambo si jambo ambalo limeanza na nguvu ya kawaida, ni jambo ambalo limeanza na gia kubwa, na hii ndio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema ukionekana sasa wewe kama Mheshimiwa Hamza Johari umekuwa kama alama ya haki kwa Watanzania. Wakikuona najua kwamba haki inakwenda kutendeka.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imekuwa ikizindua kamati za ushauri wa kisheria na kliniki za sheria. Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali anaeleza malengo ya kuzinduliwa kwa kamati na kliniki hizi.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ilianzisha kliniki za kisheria ambazo ni zao la matakwa ya ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaelekeza jukumu la serikali kuwajibika kwa wananchi. Pia utekelezaji wa maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akielekeza viongozi wa serikali kushughulikia na kuzipatia ufumbuzi kero za wananchi. Hivyo basi, kliniki za kisheria zimelenga kusogeza huduma za kisheria karibu na wananchi ambazo zitasaidia kuongeza utengamano na utulivu katika jamii na kuchochea maendeleo ya jamii kwa taifa kwa ujumla, na pia kuwaongoza wananchi katika taratibu za kupata haki zao pale zinapovunjwa au zinapoonekana kuelekea kuvunjwa, na kudumisha utawala bora kwa kuimarisha utawala wa sheria nchini.
Kliniki za kisheria zimekuwa msaada mkubwa kwa wananchi katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya wananchi walionufaika na uwepo wa kliniki hizi za kisheria wakieleza hisia zao.
Kwa niaba ya shirika la SEMA nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi kwa kulichukua jambo hili kama la kwako, kwa sababu katika ile kliniki ulilibeba, lakini hatimaye leo limefika mwisho wake. Na pengine kwa weledi huo ndio ulimfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akuteue tena kuendelea kushika nafasi hii. Hongera sana.
Nilivyosikia kliniki ya wanasheria hapa Singida, Nimefika, nimekuta huduma iko vizuri, wananchi wanahudumiwa vizuri, wanasikilizwa, wanapewa ushauri, wanapewa maelekezo ya kuweza kumuvu ile shida aliyoijia nayo hapa. Kwa hiyo kwa ujumla kliniki hii imetufanya sisi Wanasingida tuweze kumaliza shida zetu kwa fasaha ambao tulishindwa tuzipeleke wapi. Maana wananchi wengi hawana uelewa, lakini kwa kliniki hii inatuletea hamasa sasa mwananchi kutambua fursa yake, ailete hapa ili aweze kusaidiwa.
Cha kufurahisha zaidi au kinachohamasisha zaidi, huduma hii inapatikana bila malipo yoyote. Kwa hiyo kwa mwananchi yote anaweza kufika pale kupata huduma hii, msaada huu anaupata bure kabisa.
Kliniki ya sheria imetufikia hapa Singida, mkoa wa Singida. Naamini itatusaidia wengi, watu wajitokeze wakapate kusaidiwa wenye changamoto ya viwanja, ndoa na kadhalika.
Mimi binafsi nimeipokea vizuri na nimeipenda, na nilikuwepo katika kliniki hiyo, nimeona watu jinsi wanavyosaidiwa na watu wengi wanapata msaada mbalimbali. Na kushukuru sana kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kutuweza kutuletea kliniki ya sheria, na pia nilikuwa naomba ombi langu kliniki ya sheria basi iweze kufika mpaka vijijini, kwani kuna wananchi huko vijijini na wao wanahitaji huduma kama hii, lakini hawafikii. Ikifanikiwa hilo itakuwa ni jambo zuri zaidi ili watu wote tuweze kupata huduma hii kwa pamoja.
Hadi kufikia sasa, kliniki za sheria zimeweza kuwafikia jumla ya wananchi zaidi ya 5800 katika maeneo mbalimbali nchini. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kusogeza huduma za kisheria karibu zaidi na wananchi na kurejesha tabasamu kwa wananchi.
Tuwasaidie wananchi, tuwarejeshee tabasamu kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotuasa, tuwarejeshee tabasamu wananchi.